Leo hii wako Chaumma. Siwezi nikajenga uadui nao, siwezi kujenga uadui na Benson Kigaila. Awali yote kwanza, mimi sina ukaribu wote na msajili wa vyama vya siasa. Na sijawahi kuwa na ukaribu naye, na kwa bahati mbaya au nzuri kwenye historia ya maisha yangu sijawahi kuonana kabisa uso kwa uso na msajili wa vyama vya siasa. Chadema sio baba yangu wala sio mama yangu. Nashukuru Albert nimefahamiana naye mwaka 2011. Na baada ya hapo tukaanza kuwa marafiki wa karibu mwaka 2012. Wakati huo nikiwa niko chuo mwaka wa kwanza, chuo kikuu cha Mount Meru ambacho kiko hapa Ngaramtoni. Kwa hiyo nikawa nimefahamu, tukawa tumekuwa na mazoea na urafiki wa karibu zaidi. Na Albert ni mmoja kati ya watu ambao walinishawishi sana au kuniinspire sana kuingia kwenye siasa miguu yote, kwa sababu wakati mwingine alikuwa ananifuata ananiambia twende Orkokola, au twende sijui Mwandeti au twende sijui Bwawani, twende sijui Elkureti, twende sijui Sambasha kwa ajili ya masuala ya siasa. Ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Mwanga mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi. Nimekuja hapa kama rafiki wa Albert. Albert alikuwa ni rafiki mkubwa sana kwangu, tulikuwa tunashirikiana masuala mengi nje ya siasa. Tulikuwa tuna masuala mengi ambayo tunashirikiana nayo ya kijamii tofauti na siasa. Na ndio maana na hata alipopata changamoto alitutafuta sisi kama marafiki zake na kushare na sisi kama marafiki na sio wanasiasa. Kwa hiyo tuliamua kulibeba tatizo la Albert kama mwanafamilia mwenzetu, kama rafiki yetu, lakini sio katika nyanja ya siasa. Ndio maana leo nimekuja kama rafiki wa Albert, kwa sababu mimi naye tumetoka mbali, tofauti na masuala ya siasa. Msaliti ni mtu ambaye anashindwa kusimamia makubaliano ya taasisi. Mtu ambaye hakubaliani na makubaliano ya taasisi, huyo mtu unaweza kumuita kwamba ni msaliti. Lakini Mchome hajawahi kupingana na makubaliano ya taasisi yetu. Nikimaanisha makubaliano ya kwanza kabisa ambayo tunaongelea swala la katiba ya chama chetu. Mimi nimekuwa nikihakikisha kwamba ninailinda katiba ya chama chetu, ninaitetea katiba ya chama chetu. Mimi swala langu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba katiba yetu ya chama inaweza kufuatwa na kuheshimiwa, na ndio maana nilimuomba katibu mkuu awali kabisa kwamba aitishe baraza kuu lingine ambalo litakuwa na akili ya kuweza kufanya uteuzi wa viongozi wale ambao walitenguliwa na msajili hapo baadaye. Kwa hiyo mimi hamna usaliti ndani yangu. Usaliti tukisema labda ni wale ambao wameamua kukiumiza na kukiua chama kwa namna ya kufanya chama kisishiriki uchaguzi wa mwaka huu. Wao ndio unaweza kuwaita wasaliti wa chama.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia viongozi mbalimbali wa Chadema na hata pia wananchi pamoja na wanachama kwa ujumla wa Chadema wakikutaja wewe kama unatumika kama chambo ya kukidhoofisha Chadema, hususani kwenye changamoto hizi ambapo wanapitia hivi sasa, na wanasema unashirikiana na msajili wa vyama kwa ajili ya kukiua tu Chadema. Ukweli wake ni upi na kwa nini labda unafanya hivyo? Adhima yako ni ipi? Lengo lako ni kweli ni kuiteketeza Chadema?
Lengo langu mimi ni kuilinda katiba ya Chadema. Hilo ndio lilikuwa lengo langu, kwa sababu ukiangalia hoja zangu ambazo nilipeleka kwa msajili, kabla ya kwa msajili nilizipeleka kwa katibu mkuu. Hoja zangu ziko wazi kabisa kwamba ni hoja za kikatiba, na ndio maana msajili wa vyama vya siasa aliona kwamba chama changu kinapaswa kujibu hoja zangu. Kwa mantiki hiyo, Siwezi kusema kwamba nakiumiza chama changu, ili hali chama changu kina katiba yake ambayo kimejitungia, katiba yake ya mwaka 2006 toleo la 2019. Hiyo ndio katiba ambayo inapaswa kuheshimika, na kama tungefanya yote haya, kama tungehakikisha kwamba tunafata misingi ya katiba yetu, mimi naamini kabisa huku kote tusingefika. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba msaliti au mvurugaji wa chama ni yule ambaye hafati misingi ya chama.
Unahisi sasa ni kwa nini watu wamekuwa wakikushuku hivyo kwamba unatumika kama chambo? Ukaribu wako labda na msajili wa vyama ukoje? Hebu tuweke wazi leo.
Awali yote, kwanza mimi sina ukaribu wote na msajili wa vyama vya siasa. Na sijawahi kuwa na ukaribu naye. Na kwa bahati mbaya au nzuri kwenye historia ya maisha yangu sijawahi kuonana kabisa uso kwa uso na msajili wa vyama vya siasa. Zaidi ya yote tulikuwa tunajibishana kwa hoja kwa njia ya maandishi. Hicho ndo kitu ambacho mimi naweza kukiongelea, lakini sina mahusiano mengine na msajili wa vyama vya siasa. Hayo watu wanayoongea hizo ni propaganda ambazo wameamua kuzitengeneza. Sasa siku zote tunasema kwamba mfamaji huwa haishi kutapatapa. Sasa chama changu kinaona na kimejua kabisa kwamba kuna hoja ambazo zinatakiwa zijibiwe, lakini sasa hivi wameamua kwamba kutengeneza propaganda ambazo wanazijua wao kupitia watu ambao hawaujui ukweli, lakini vile vile pia kupitia watu ambao na wenyewe walikuwa wako kwenye hii issue ambayo imekuwa au imekuwa labeled kwa jina la Akili. Wapo watu ambao ndo walikuwa washauri wangu kwenye hili swala la Akili na wanaujua huo ukweli, na mmoja wapo wala siogopi kumtaja kwa sababu nilishasema mmoja wapo ni Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai. Kwa hiyo siogopi wala kumtaja kwa sababu ni kweli mimi na yeye ndo tulianzisha movement ya Akili kwa ushauri wake, na baadhi ya ushahidi yeye ndo aliyenipa, ikiwemo zile clip na nini, na barua ya kwanza ambayo tulimwandikia Mheshimiwa Mnyika. Boni Yai yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya editing kwamba toa hichi weka hichi hapa tuende vizuri, lakini sijui ni kwa maslahi gani au ameonaje ameamua kusaliti chama chake. So, kwanza nianze na hilo la Team Mbowe. Ni kweli kwenye uchaguzi wetu kulikuwa kuna team Mbowe na Team Lissu. Uchaguzi ili uwe uchaguzi lazima kuwe kuna team. Nikiri kabisa mimi nilikuwa Team Mbowe, na ni kwa sababu ni kiongozi ambaye ninamwamini, ni kiongozi mwenye maono, mwenye hekima na mwenye busara. Kuhusiana na swala la kupangiwa apartment, ni vema mngemuuliza Boni Yai afafanue vizuri, kwa sababu Boni Yai alisema kwamba mimi nilikuwa ninadaiwa hotelini Golden Park. Aliitaja hiyo hoteli, ni hoteli ambayo iko Sinza, lakini at the same time anasema kwamba nilikuwa nimepangiwa apartment Masaki na msajili. Kwa hiyo nadhani mngemtafuta Boni Yai ili aweze kueleza kwamba mwili mmoja unaweza ukaishi sehemu mbili tofauti. Sasa labda kwamba kiwiliwili kilikuwa kiko Golden Park, alafu miguu ilikuwa ipo apartment Masaki huko ambako anapasema yeye. Kwa hiyo nadhani mngemtafuta Boni Yai kwa sababu hilo jambo halina ukweli wowote ule.
So, Mchome, mara nyingi umeonekana ukiwa karibu sana na viongozi wa Chaumma pamoja pia na chama kwa ujumla. Ni kwa nini sasa hivi marafiki zako wamekuwa zaidi watu wa Chaumma kuliko watu wa Chadema ambacho ni chama chako?
Kuna maisha nje ya siasa. Mimi siamini kwamba unapokuwa mwanasiasa ni lazima marafiki wote wawe wa chama chako. Siamini katika hilo. Ukimwangalia tu hata mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Lissu, ndani ya familia yake kuna watu ambao ni wanachama wa CCM. Je, asiongee nao? Ukimwangalia makamu mwenyekiti wetu wa chama leo Mheshimiwa Heche, ana kaka yake ambaye anagombea ubunge jimbo la Tarime, kaka yake wa kuzaliwa tumbo moja kupitia tiketi ya CCM. Je, ni kweli hawaongei? Ni kweli marafiki zangu wengi kwa sasa wako Chaumma, na hilo huwezi ukalipinga. Na sio tu kwamba ni marafiki, walimu wangu wa kisiasa.
Mimi nimeingia kwenye siasa, watu wa kwanza ambao nilikutana nao leo hii wako Chauma. Siwezi nikajenga uadui nao, siwezi kujenga uadui na Benson Kigaila kwa sababu tu yeye ni Chauma, hakuna alichonikosea mimi personal. Siwezi nikajenga uadui na Salum Mwalimu, kisa tu yeye ameenda Chauma, ni mwalimu wangu wa kisiasa. Siwezi kugombana na mtu kama Basil Lema, Grace Kiwelu, Henry Kileo, Henry Kileo ambaye tumefanya naye siasa za jimbo la Mwanga tangia mwaka 2012, tukatoka kwenye level ya ukamanda tukaenda kuwa level ya undugu. Kwa hiyo once wanaponialika kwenye tukio lao sioni kama ni dhambi kwenda, kwa sababu hata sisi Chadema mara nyingi tumekuwa tukiwaalika mpaka CCM kwenye vikao vyetu, na sio mara moja wala mara mbili, lakini wamekuwa wakija kwenye vikao vyetu, lakini na sisi pia tumekuwa tukienda kwenye vikao vyao. Kwa hiyo kwa swala la mimi kwenda Chauma, mimi siamini kwamba ni dhambi wala ni kosa kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu sisi sote adui yetu ni mmoja. Sisi ni chama cha upinzani, adui yetu ni mmoja, adui yetu anaitwa CCM. Basi.
Tutegemee siku moja Mchome akijiunga na Chauma, kwa sababu huu karibu unatia mashaka kwa baadhi ya watu wakioji, kwa nini tu usijiunge na Chauma kama Chadema unakiri kwamba kuna vitu havijafuatwa?
Mwalimu Nyerere alishawahi kusema CCM sio mama yangu wala baba yangu. Alikadhalika hayati Edward Lowassa alishawahi kusema CCM sio baba yangu wala mama yangu. Lakini vile vile pia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwaka huu tu alisema kwamba Chadema sio mama yangu wala baba yangu. Kadhalika na mimi ninaendelea kusisitiza kwamba Chadema sio baba yangu wala sio mama yangu. Pale nitakapojiridhisha kwamba sasa Chadema imeshaondoka kwenye ile misingi yake ambayo ilisababisha mimi nikajiunga na Chadema mwaka 2007, kwa sababu vipo vitu ambavyo vilinipelekea au kunishawishi kujiunga na Chadema mwaka 2007, ikiwemo sera nzuri, ikiwemo ushawishi ambao walikuwa nao kipindi hicho, ikiwemo hali ya nidhamu ambayo ilikuwa kipindi hicho. Sasa nitakapojiridhisha kwamba vyote hivi au ile misingi ambayo ilisababisha mimi kuwepo Chadema, misingi hiyo imeshaondoka, sina haja ya kubaki Chadema kwa sababu vyama hivi ni platform ya kufanyia siasa peke yake.
Kwa maana yake sasa hivi bado Chadema wana misingi yao, ndio maana hujaondoka.
Mpaka sasa hivi bado sijajiridhisha, ndio maana tunakomaa kwamba Chadema ibaki kwenye misingi yake ile ambayo tulikuwa tumejijengea.
Utajiridhishaje sasa?
Nitajiridhisha kwa kuona kabisa kwamba Chadema imeshaondoka kwenye misingi yake ambayo naifahamu. Nitaondoka Chadema ikiwa imeshaondoka kwenye misingi yake ile ambayo ilisababisha mimi nikajiunga na Chadema. Kwa hiyo mimi bado niko Chadema. Kimsingi barua hiyo ambayo naiongelea mimi haijawahi kunifikia. Sina document yoyote ile. Niliona tu ni taarifa kwenye mitandao kwamba nimevuliwa uongozi wa chama, kitu ambacho hiyo barua mpaka leo bado haijanifikia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimevuliwa uongozi wa chama wakati hakuna document yoyote ambayo imenifikia. Once unapokuwa kiongozi wa taasisi yoyote ile, unapoondolewa kwenye hiyo taasisi ni lazima upewe document kwamba kwa sasa wewe sio kiongozi kwa sababu hizi na hizi, na kikao kilicho kujadili kiwe ni halali au kiwe kina mamlaka hayo.
Kwa kumalizia malizia, unazungumziaje msimamo wa chama chako, no reforms no election?
Naamini kwenye reform, siamini kwenye kutokushiriki uchaguzi. Na hili nimekuwa nikiliweka wazi mara kwa mara, na nimekuwa nikieleza kwamba kutokushiriki uchaguzi ni kuipeleka Chadema kwenye kaburi ambalo limesakafiwa ambapo haitaweza kutoka tena milele. Sheria hizi hizi ndo ambazo zimetupelekea leo kuwa na sio leo, zimetupelekea tumekuwa na wabunge zaidi ya 100 bungeni. Mwaka 2015, mwaka 2020 tumekuwa na wabunge wa upinzani zaidi ya 100. Ni sheria hizi hizi. Sasa tusifikirie kwamba Magufuli bado yuko hai, kwa sababu Magufuli ndo aliyeharibu chaguzi za hii nchi. Kwa hiyo ni bora tuingie tupambane, kama ni kuzuia uchaguzi tuzuie uchaguzi tukiwa ndani ya uchaguzi.
Sawa, unazungumziaje Chauma? Kuna watu wanasema huenda ndo chama ambacho kinakuja kuwa chama kikuu cha upinzani. Maoni yako ni yapi?
Ukiangalia Chaumma jinsi ambavyo wanafanya kazi na jinsi ambavyo wanajituma, mimi napata mashaka makubwa sana kwa sababu mashine ambazo ziko Chaumma leo ndo mashine ambazo zimeifikisha Chadema hapa ilipo leo, ili kuifanya kuwa chama kikubwa cha upinzani Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema tu kwamba unaweza ukakuta msitu ni mpya lakini nyani ni wale wale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba si ajabu Chaumma kikaja kuwa chama kikubwa cha upinzani kama Chadema hatutashiriki uchaguzi wa mwaka huu.